Cha jeshi letu la nchi kavu.
Miongoni mwa masuala aliyoyapa kipaumbele Rais William Ruto pindi tu baada ya kuapishwa yapata siku 10 zilizopita ni pamoja na kuwezesha Wakenya wengi kufikia mikopo katika taasisi za fedha humu nchini.
President of Kenya, thank you for talking to Al Jazeera.
Ni mikakati ambayo sasa rais atarejelea kikamilifu juma lijalo na lengo la kuwapa afueni Wakenya takriban milioni 15 ambao wameorodheshwa na ofisi ya marejeleo ya mikopo maarufu CRB.
We are going to rework the whole credit rating system because the current one is all or nothing. You're in or out.
Akizungumza na kituo cha habari cha Aljazeera akiwa ziarani Marekani, Rais Ruto ameongeza kwamba serikali itafanya hivyo sio kwa kuondoa CRB bali kufanyia marekebisho baadhi ya sera katika sekta hiyo.
There is a lot that we are going to achieve just by changing policy, not necessarily even going to look for additional resources.
Kando na hilo, Rais Ruto pia aliangazia swala la usalama la kimaeneo katika ukanda wa Afrika Mashariki.
These are not responsibilities we can run away from. Therefore, peace in DRC Congo, peace in Somalia is equals to peace in Kenya. In any case, it is said, no one is safe until we are all safe.
Katika mahojiano hayo, rais ametetea hatua yake ya kumtanguliza rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika juhudi hizo, akisema ataleta umuhimu mkubwa kwenye shughuli hiyo.
I am now the president of Kenya. I'm the big brother now. And it is in my place to work with him. I think it's the right thing to do. I will not allow negative energy to be built around our country. We now have a country to govern, and we have a region to look after. And I believe President Kenyatta can bring value.
Swala la ukame vilevile liliangaziwa, ambapo Rais Ruto amesema atasukuma ajenda zinazolenga kuleta afueni katika bara la Afrika, hususan Kenya, katika maeneo ya ukame ambapo zaidi ya Wakenya milioni 3.1 wanaandamwa na makali ya janga hilo.
13 years ago, pledges were made for $100 billion every year. Nothing has been forthcoming. I think it's time for us to have a candid conversation with our partners, with the international community, especially those of us from the continent of Africa where we are bearing the brunt of the effects of climate change.
Rais anatarajiwa humu nchini ili kuhutubia bunge la pande mbili wiki ijayo.
President William Ruto, thank you for talking to Aljazeera.
Philip Mrutu, Runinga K24, Nairobi.